Na mtazamaji wa Bona TV, kama kawaida tuko kipande cha Hayati ambacho leo Harmonize ametangaza rasmi kwamba amefanya ngoma zake tatu pamoja na Q Chilla, lakini pia amemkabidhi gari aina ya Poti, lakini pia tumepata bahati ya kuonana na mtoto wake mwenyewe kabisa wa kumzaa, yupo naye hapa. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Junior Abubakar Katwila.
Kwa niaba ya kwa faida ya mtazamaji angependa kujua wewe ni mtoto wa nani?
Mimi ni mtoto wa Abubakar Shabani Katwila ambaye ni Q Chilla.
Okay, una miaka mingapi?
Na miaka 16.
Okay, unasoma darasa la ngapi au chuo wapi?
Ndiyo nasoma. Form 3.
Sehemu gani?
Azania.
Okay.
Lakini na mipango ya kuhama pale.
Una mipango ya kuhama. Okay. Umeanza kufahamu kabisa baba yako wakati alipokuwa anaimba kipindi gani au kwenye wimbo gani?
Ni zamani, yani nilivyozaliwa, nilivyoanza kujua kama babangu huyo hapa anafanya kazi gani hivyo, lakini siwezi kukumbuka ni lini kabisa exactly na mambo gani. Lakini kipindi ile Mboni chafukapo jicho wa mashakani ile nyimbo.
Okay. Na pia upo katika mambo ya sanaa au kuna vitu tofauti ambavyo kwamba unatarajia kuvifanya baada ya kumaliza shule?
Hapana, mimi sipo kwenye sanaa.
Okay, leo tumekiona ambacho Harmonize ame bless father wako, labda kwa upande wako unakiongeleaje?
Hiyo ni baraka ambayo ni yani tumshukuru tu Mwenyezi Mungu na tumpokee upya Q Chief kwa sababu yani mimi kwa upande wangu mimi naona ni hivyo kwa sababu ni baba yangu na kitu anachokifanya mimi nampa support. Sasa sijajua jamii nzima, lakini ni expect kwamba jamii nzima imsupport kwa sababu yalopita si ndio ile tugange yajayo, nategemeana atafanya vitu vikubwa sana, kwa hiyo tumpe full support.
Okay, ulisema mpo watatu kwenu, nyote ni baba mmoja mama mmoja au kuna mmoja anaitegemea na mamake?
Ndio. Yani hapo siwezi kujibu. Siwezi kujibu. Siwezi kujibu baba mwenyewe, yani siwezi kujibu. Sidhani kama angependa mimi nijibu hivyo.
Okay, kitu cha mwisho ambacho nataka kuongea na kushare au kumwambia babako.
Yani naomba tu mumpokee kwa moyo mmoja kwa sababu ni ujio wake mpya na mambo ya zamani alikosea, ndio binadamu hajakamilika, kuna makosa lazima, na ndo tunajifunza kutokana nayo makosa. Kwa ni hayo tu.
Okay, ni mtoto wa Q Chilla ambaye ameongea vitu fulani fulani ambavyo pia umeweza kuvifahamu kuhusiana na baba yake, lakini pia ametuelezea situation nzima ambayo ameiona leo baada ya Harmonize kumpiga tough father wake na kumkabidhi usafiri wa gari aina ya Poti. Usisahau ku like, subscribe na ku comment kwenye Bona TV. Mimi naitwa Saleh Classic.